Ubabe wa kisiasa eneo la Mlima Kenya ukiendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa kisiasa hasa katika siasa za urithi wa eneo hilo. Leo hii Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amejitokeza wazi na kuwakashifu vikali viongozi wanaoeneza vita miongoni mwao kuhusu uongozi wa eneo hilo na hasa katika wadhifa wake wa naibu wa rais, akiweka bayana kuwa sasa ni wakati wake wa kutumikia wananchi wa Kenya na wala si wakati wa malumbano ya kisiasa.
As a senior most leader in this region, to unite everybody, irrespective of where you voted. And that is a unity of purpose for this region. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotee hapo katikati. But why I'm happy today is that the ordinary person from Mount Kenya is united. Lakini tangu zamani, this region of ours has a history of traitors and betrayals.
Naibu Rais ameweka wazi kuwa hakuna kiongozi aliyezaliwa katika wadhifa anaoshikilia kwa sasa na wala hakuna atakayedumu milele, hapa akiwarai viongozi kutekeleza wajibu waliopewa na wananchi kwa sasa, na ikiwa wana ndoto za kisiasa basi wakati wao utawadia.
Si tumetoka uchaguzi juzi? Sasa hii maneno ati nani atakuwa hii, sijui nani, sijui tupange nini. Sasa what is all that? And these positions, utulie tu. Mungu atakupatia ile amekupangia. And God the Almighty is a God of wonders. And atakupatia haki yako ile amekupangia kabla ukufe. Mzungu anasemaga every dog has his day. Si ndio? Relax. Relax. What's the problem? Hii viti hakuna mtu alizaliwa kwa hii kiti na hakuna mtu atakufa kwa hii kiti. Itakuwa na mimi leo nitoke mwingine aingie. So kabla tupate hii viti tulikuwa tunakula na tunakunywa.
Baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya walioandamana naye katika mazishi ya Mwalimu Julius Ndumbi katika kaunti ya Kirinyaga wamemuhakikishia Rigathi Gachagua kuwa watamuunga mkono hadi tamati kama kiongozi wa Mlima Kenya kwa sasa, na pia kuwanyoshea kidole cha lawama wanaoeneza uvumi.
You are the mountain and the mountain is you. Usitishwe, wewe ndiye baba yetu.
Don't get distracted by noisemakers. Leave us to deal with the noisemakers.
Sisi ndio tuko. Tuliumia sana. Na naibu wa rais unajua hivyo. Wewe ulikuwa mstari wa mbele hata ukifungwa.
Fredrick Wambua, Undugu TV.